Hamjambo wanafunzi, kipindi cha Kiswahili hapa na Mwalimu Damaris. Katika kipindi hiki tunaenda kujifunza sehemu za mwili, kwa Kiingereza parts of the body. Hebu tuimbe wimbo. Kichwa, mabega, magoti, miguu, magoti, miguu, magoti, miguu. Kichwa, mabega, magoti, miguu, macho, masikio, pua, mdomo. Hebu shika macho yako, macho, masikio, pua, mdomo, vidole. Uko na vidole vingapi? Hebu tuhesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vidole vyako ni 10. Sehemu hii tunaita shingo. Shingo. Shika shingo yako, alafu kichwa. Hebu basi tuzitazame sehemu hizi katika picha zangu. Aha. Hiki ni kichwa. Kichwa. Vikiwa vingi tunasema ni vichwa. Vichwa vingi hapo. Kichwa. Na kichwa ni sehemu muhimu ya mwili maana inabeba sehemu nyingi ambazo tunazitumia kufanyia vitu kadhaa. Kuna macho, kuna pua, kuna mdomo, kuna masikio na pia kuna nywele. Mdomo. Shika mdomo, mdomo. Ikiwa mingi ni midomo. Na ndani ya mdomo wako kuna meno. Tazama meno. Kuna ulimi. Na tunatumia mdomo kula au kuzungumza. Na pia unaimba ukitumia mdomo wako. Ulimi. Toa ulimi wako nje, ulimi. Ulimi. Zikiwa nyingi ni ndimi. Mwangalie mbwa, mbwa hawa wametoa ndimi zao nje. Ndimi. Jicho, shika jicho. Jicho. Yakiwa mengi ni macho. Uko na macho mawili ambayo unatumia kuona au kutazama. Macho, macho. Jicho moja, macho mengi. Jino, jino. Yakiwa mengi ni meno. Na meno yako ni ya rangi nyeupe, yamejaa kwenye mdomo wako na unayatumia kutafuna au kuuma kitu. Unauma, alafu unatafuna katika meno yako. Kwa hivyo ukiweka chakula kwenye mdomo unafaa ukitafune vizuri kwanza ukitumia meno alafu umeze. Sikio, shika sikio, likiwa moja ni sikio, yakiwa mawili ni masikio. Masikio. Kwa hivyo unatumia masikio yako kusikiliza kwa makini. Mwalimu akiwa darasani, tega sikio lako, sikiliza anasema nini. Sikiliza. Unasikiliza ukitumia sikio au masikio. Mkono, mkono wako. Mkono unatumika kushika, unashika kitu ukitumia mkono, kuandika, ikiwa mingi ni mikono. Mwalimu Damaris ameinua mikono yake juu. Mikono, mikono. Moja ni mkono, ikiwa mingi ni mikono. Kwa hivyo watu hawa wanaonyesha mikono yao pale. Mguu, mguu ikiwa mingi ni miguu. Unatumia mguu kutembea, kuruka, mguu ikiwa miguu. Kidole, kidole chako, kidole. Unatumia kidole, kidole, kikiwa kimoja kidole, vikiwa vingi kama tulivyotazama ni vidole, na tukasema uko na vidole 10, vidole vya mkono na vidole pia vya miguu. Kikiwa kimoja kidole, vikiwa vingi vidole. Shingo, tulisema shingo ni sehemu hii. Shingo, shingo. Zikiwa nyingi ni shingo. 1, 2, 3, shingo za vijana hawa, shingo. Goti, goti, shika goti lako hapo, goti, goti. Yakiwa mengi ni magoti. 1, 2, 3, 4, magoti 4, goti moja. Hii hapa ni Pua, pua, pua. Tunatumia pua kunusa. Pua lako ndio hili hapa. Pua, unanusa. Chakula hicho kinanukia vizuri. Kwa hivyo unanusa kama kinanukia vizuri au kinanuka vibaya. Kwa hivyo likiwa moja ni pua, yakiwa mengi vile vile ni pua. Pua moja, pua nyingi. Pua moja, pua nyingi. Kwa hivyo tutaimba wimbo wetu tena ili tujikumbushe sehemu zetu za mwili. Alafu baadaye utazichora sehemu hizo za mwili, alafu uandike majina yake. Kichwa, mabega, magoti, miguu, magoti, miguu, magoti, miguu. Kichwa, mabega, magoti, miguu, macho, masikio, pua, mdomo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.